Utakuwa na amani katika mema, utakuwa na amani katika Zaburi. Naomba niende haraka kwa sababu ya muda unaenda. Zaburi 34:14, utakuwa na amani katika mema, utakuwa na amani katika, utakuwa na amani katika mema. Utakuwa na amani katika mema, utaikosa amani katika mabaya, ila utakuwa na amani katika mema, lakini utakosa amani katika mabaya. Iko vipengele vingapi? Viwili. Viwili. Utakuwa na amani katika mema, utaikosa amani katika mabaya. Sema amina. Najitahidi kufafanua nieleweke. Utakuwa nini? Turudie kwa pamoja. Utakuwa na nini? Katika mema, ila utaikosa amani katika makofi mazuri ya Kristo. Ndio, haya msomaji, kwa microphone tuanze kusoma. Kwanza msomaji ni tunahubiri wote. Haya nitakavyokuwa ninahubiri ndivyo utakavyokuwa unasoma. Nikihubiri kwa kuruka na unasoma kwa kuruka. Haya, chukua microphone. Chukua microphone bwana. Ndio, haya chukua microphone. Tunaenda kuhubiri hapa. Tunahubiri hapa wewe. Ndio. Ndio. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Na hapo ukisema nisiongee, Roho Mtakatifu alishanipa ruhusa. Amina. Ndio. Ujumbe unasema utakuwa na amani katika mema, na Zaburi 34:14 mpaka 19. Tusome Biblia tuone inatuelekezaje.
Nitasoma Zaburi 34
Utasoma tena, usome sana.
mstari wa 14.
Ndio, Mungu akubariki.
Neno la Bwana lina uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Neno Bwana inasema uache mabaya ukatende mema, utafute amani kaifuatie. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ujumbe mkubwa sana. Baba Mungu umeubariki, na naomba utubariki sisi watoto wako kupitia jina la Yesu. Sema amina kubwa. Ndio, hebu rudia Bwana anasemaje?
Amen. Neno la Bwana linasema uache mabaya,
Neno la Bwana linasema, Mungu anasema wache mabaya. Mwambie mwenzako wache mabaya. Ndio, huyu ni Mungu anaongea. Anaongea na akili zetu, anaongea na ufahamu wetu, anaongea na miili yetu, anaongea na masikio yetu, anaongea na macho yetu, anaongea na maisha yetu. Anasema acheni mabaya. Acheni nini?
mabaya
Sasa mabaya si yanajulikana. Acheni nini? Mabaya. Hii ni sauti ya masomo. Anasema acheni mabaya.
ukatende mema,
Alafu anasema baada ya kuacha mabaya ukatende mema. Ndio maana ujumbe unasemaje? Unasema ya kwamba utakuwa na amani katika mema, utaikosa amani katika mabaya. Sema amina. Sema amina. Utakuwa na amani katika mema. Ndio maana mimi nasema kwamba tuache mabaya. Sema amina. Mwambie jirani yako uache mabaya hapo hapo. Tena mwambie unayajua. Tena mwambie unayajua. Tena mwambie unayaelewa. Mungu anasema uache mabaya. Alafu pale chini anasemaje? Katende nini?
ukatende mema,
Alafu anasema Mungu anachokitaka ni kutenda nini?
mema,
Mema. Mungu ndicho anachokitaka, anasema uache mabaya ukatende yaliyo mema.
mema.
Mabaya yanamchukiza Mungu, lakini mema yanamfurahisha Mungu. Na hiyo mema husababisha kinywa cha Bwana kinacheka. Na baada ya kucheka Mungu, baraka hushuka kwa ajili yako. Makofi kwake.
Amina.
Na ndio maana nasema amua kuacha kila mabaya na kuanza kutenda yaliyo mema. Usikubali kuishi katika mabaya, maana hayatakusaidia. Na iko siku leo utaona mabaya ndiyo mema, lakini kesho utakuja kuona mabaya sio mema. Nashangaa kuona watu wanapamba yaliyo mabaya kwamba ni mema. Yaani mtu anapamba kilicho kibaya anakifananisha kama kitu jema. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe inatakiwa utubu, lakini usifuatilie wengine na kuwasindikiza kama ulivyosindikizwa.
Nomanya nyawe bakashendekereza mbona bangambira nshendekereze mbona kina yanga tarantamu. Sema amina kubwa. Unajiangamiza wewe mwenyewe pasipo kujua. Dhambi yako usitake kuongezea dhambi nyingine
juu yako. Sema amina kubwa.
Amina.
Ndio, akasema tuache mabaya
Mema.
tukatende yaliyo mema. Makofi kwa baba yetu katika mema.
Amina, amina.
Kwa hiyo utakuwa na amani katika mema. Unajua ukitenda mema utakuwa na nini? Na amani. Ukitenda mema utakuwa na amani. Ukifanya jambo jema kwa jirani yako utakuwa na amani. Ukifanya jambo jema katika sehemu utakuwa na amani. Hiyo ukitenda baya, masaa yote unakaa bila amani.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Yaani uje uangalie mwizi. Mwizi anaiba gunia la maharage. Sema amina. Lakini anapokuwa anatembea na gunia, anatembea bila kuwa na amani. Anajua kule nyuma kuna mtu kamfuatia. Na ndio maana mwizi mmoja nilishuhudiwa na alingumi Sankara. Sankara kabaye korere endobo ibiri zibiyimba. Abibire Sankara kichagiziraho kitu akabitera hansi n'endobo ibiri yazinaga. Yamanya ngo n'umuntu yari yamwirukize. Kumbe maana yake ni nini? Ningekuwa ni vya kwake asingevitupa. Niye Yesu makofi na vigelegele.
Amina, amina.
Nataka niongee katika mema kuna amani. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Katika mema kuna amani katika jina la Yesu. Katika mema kuna amani. Jambo lolote unalolitenda ndio jema unakuwa na amani, lakini kama haliko sahihi utabeba gunia la maharage, lakini Sankara kabila gilikuwagawaga nochitandikazi na kwa amina kubwa. Na nini kwa nasema mfano ni kwamba urejee tena ujue ninachokiongelea ni kitu cha namna gani. Maana yake lolote unalolifanya ambalo sio halali utakaa na wasiwasi. Sema amina.
Amina.
Utakaa na dukuduku ndani ya moyo wako, utakuwa na amani. Katika mema kuna amani, katika mabaya hakuna nini?
Amina.
Hakuna amani. Wejora mukasi ni ile mwana, wejora mukasi ni ile mwana zumushei. Wejo mrebe. Wejo murebe, yani konsange neiba yuja chibanda chenge mu ikabo rebiri. Ore umuntu uri. Okunata weno enonke mu yanse kuri boko. Yana ana sana kumi wa mwana. Yani wejore bali bakunisa kusigumi yanda. Yani wisho mikala gati, mikala gati gati. Na ndio maana chuo chetu kilikufundisha ya kwamba wewe kama ni mtu wa Bwana hautakiwi kuingia kwenye mashamba ya watu. Haitaki hoteli ya muhanda, hoteli ya mamiembe, hoteli ya chukwa. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Masangamisho pako pako, masangamisho pako pako. Kwa sababu gani anachokifanya sio halali?
Amen.
Omukazi aliyene imemwani afuko kumaza mkamwiba ni ibi byange obwo byawe misho kali pako pako. Sema amina. Anamwambia mtoto nenda ukamwangalie.
Amina.
Nenda ukaangalia baba atakapokuja. Na mtu mwana nayegesema mshuma, mwana nayegesema ujanja mwingine wa watoto tunawafundisha sisi wazazi. Kama mtoto ukimwambia yoko jairo mwana leo sho. Kale tumwenge somo hunisha. Kesho atakuiba wewe. Ndio maana miaka ya nyuma niliwaambia kwamba vijana na wamama msishiriki wamama kuwafundisha watoto wenu wapige baba zao. Nilisema miaka ya nyuma nikasema ya kwamba mnapokaa kikao fellowship ya kumpiga baba, kesho watakugeuka wewe. Maana wewe uliyewafundisha wewe ndiye uliyofundisha.
Amen. Amina.
Kwa hiyo angalia mwanamke mwibaji wa kahawa akiwa anamwibia mume wake, amishonipaku amishonipaku amishoni gangoti ya mkazi kula ni wewe anichile chorokewe. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Mimi siwezi nikakufundisha wewe kumwibia mwanaume, ni kosa la jinai. Sio wewe ukienda kuiba uibe kivyako, lakini utakuwa nimekutandika neno na utakuwa unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yana anagati pako, amezo pako, amezo na leo, amezo na leo, amezo na leo. Mwanamke mmoja akafanya hivyo. Alipofanya hivyo, yeye alikuwa anaiba maharage, sio kipindi cha kahawa. Alikuwa anaiba maharage. Sasa alipoingia katika gunia, alikuwa ni mjanja. Hata ile gunia ungelijaza gunia ndoo sita likajaa ukalifunga, yeye alikuwa na utaalamu mpaka unakuja unaangalia gunia kweli limejaa. Wewe nikwambia alichokifanya, wanawake wengine wanajua nikiongea hili. Sema amina. Akana apata chichi gunia omusajja kali mukali nomanya. Akana asigaye yachijuza. Kabla yachijuza ati yasona. Basi kipimo msiga na ukimanyaza. Rero mukazi akale kwenye magenda somorora, amara kusomorora, mbona abanza ataha kikombe cha mbere cha kabiri cha kasha cha kana kana kwa ya kendo wemo. Mbona espiri Sumura. Yaani hali ya hapunguka mejo kusangalia sikori nyoka sanga kiswa ni mubaraga yake. Mjanja amekwisha pitia kwenye akili zake. Yaani unajidanganya bure mwanaume, umeshapigwa kanyabasonga. Umeshapigwa na wajanja wasomi wa kipepo. Pigia Yesu makofi.
Amina, amina.
Yaani mwanamke anakujua, anakuelewa na kifora ili ninyeyone Yesu unajua kusanga kikunia kingine. Mwanamke utanisamehe kwa sababu nimetoboa siri, kwa sababu Bwana aliniambia niseme ukweli. Piga Yesu makofi, piga Yesu.
Amen, amen.
Wewe nataka nikwambie, nataka nikwambie, nataka kikochi mati yao. Mkama Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini ulita ni kujifongola? Sema amina kubwa.
Amen.
Maana yake ni dalili ya kuonyesha kwamba roho yako, maana unajua kila akikuta mambo yamebadilika, ni fimbo and fimbo. Sema amina kubwa. Ni fimbo and fimbo.
Amina.
Mwanamke naye alienda kuiba kahawa. Alikwenda kuiba kahawa katika kwenye nini? Tuku. Mama nani tuku? Abakabona bina pia. Oliyakire kuya mwatu. Akiya mu endo ya mbere, endo ya kabiri, halafu misho ni pako pako. Kuja kutwala misho pako pako. Akabona usije natokezea mlyango. Wakagamba ki. Sema wewe.
Amen.
Mwachiriye kidogo kikachagobere katika kuchitu yagire kukigiraki ili ateke omukagunia kawe kaweri. Kwa hiyo ekyatokire kiyamazire kureba mushaija ataho ekidogo kikamureka ukabyona byayaba. Ije kiyengo birakono koki. Atoroka atoye ati alimende ati alimenda kitaisendo. Haleluya. Ati alimende ati ema bayagaramu ema bayagaramu ati alimende ati nangunya weno kukureba ati lazima yagaramu na nenjoka yakimira ati mbona ndio nipambana nayo na ataire kukibona ati kwa omusoma arimo amashetani ati agarara bukirere ati nakita ati shoka nishwa nimbona teri
Ngwaragire mwende.
Mshaja tarayeriwe ishu hakuelewa, hakuelewa. Sema amina. Yeye alikuja anatangaza enjoka yaleta ilileta mwisumu kasi yani anaenda wewe wewe wewe.
Amina.
Sema amina. Sasa kuna mambo yanafanyika katika ulimwengu wa leo, tuna akili Bwana, usituchanganye. Tunaelewa yale ambayo yanafanya yamefichika, Bwana anayafunua mchana kweupe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mema kuna amani, katika jema kuna amani, katika mabaya kuna amani.
Amina. Amen. Amina.
Lolote libaya unapolitenda kwenye maisha yako litakusababishia hasara ya kuishi bila amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yama kuwaruka sundaya kama Yesu asifiwe.
Amina.
Yama wakuja kugenda ati kuja kuragara mu kikaba ewasiwasi za kuba yeine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nataka nikwambie, mwanamke mmoja akafanya hivyo. Alikuwa ni malaya konki. Ni watu walimwambia mke wako anatembea, lakini siku moja akawabadilisha. Mwanamke macho yalikuwa ni kondoo, kilichokuja kutokea mara nini? Yaani kama zile kuwetu na matundirai, mkaza akiukachulia usha. Ogopa kumanya na ukoriche halali, wirukinga ki? Sio? Unapojua kila kitu ni cha halali, kwa nini ulikimbia ukiwa umevaa uchi? Halafu na wanawake ambao walipoteza mfuniko wa Roho Mtakatifu walipomwona mwanamke yule wakamsaidia kumpa kitenge sikupu. Tena naongeza kelele tena. Nasema hivi, huyo mwizi huyo unayemfunika ndiye atakayekuja kumchukua mume wako kesho.
Amina, amina.
Sasa nikuaibishe. Sikupi kitenge. Wanawake tukiwaona watu wa namna hiyo wamekamatwa, hata ukiwa unatembea uchi uchi, waacheni watembee uchi wao, wametaka kuachia uchi wao. Sasa wewe nani aliyekuambia kuficha uchi wao?